Karibu tena siku nyingine, na leo tutakwenda kujifunza namna ya kutengeneza mkoba, na huu mkoba ni simple na ni rahisi sana. Urefu wetu tumeweka 11 na upana ni inchi 12. Tutakunja mkoba wetu kama ambavyo unaona hapo, nimeukunja, lakini pia tutakwenda kutengenezea ile shape ambayo tunataka. Ni shape rahisi sana na haina ugumu wowote. Hapo tutaweka inchi 4 kama ambavyo unaona hivyo. Weka inchi 4, tutakwenda kutengeneza hapo hiyo shape yetu ambayo tunataka mkoba wetu uwe. Kwa ni rahisi sana. Ni rahisi sana na hauwezi kukushinda kwa chochote kama una nia ya kufanya kitu. Unachotakiwa ni kujaribu, jaribu na utafanikiwa na utaweza. Hapo tumeshatengeneza sasa, tutakwenda kukata kama unavyoona hapo. Hiyo ni lining yetu, tutakwenda pia kushona na lining. Kitambaa nilichotumia ni kitambaa cha mtumba. Ni mtumba tu lakini ni kizito kidogo, ndicho nilichotumia. Huu ni mkanda wetu tunakwenda kutengeneza sasa. Hapo tumeweka urefu inchi 23, lakini upana wetu ni inchi 3.5, ambapo nusu inchi tutakwenda kupindia, alafu ile inchi 3 inayobaki sasa ndio tutakunja ili kupata inchi 1.5. Maana tunataka upana wa mkanda wetu uwe inchi 1.5. Mkanda wetu ndio huo sasa tayari. Hapa tunakwenda kugeuza kama unavyoona hivyo. Tutageuza mikanda yetu yote miwili. Na tayari tumeshageuza mikanda yetu. Tutakwenda sasa kupiga pasi. Tutanyoosha kama hivyo, hakikisha mstari huo unakuwa katikati kama hivyo. Naweka katikati hapo wakati wa kunyoosha. Kama unapenda mafunzo haya, jinsi ya kujifunza kushona mikoba, tafadhali sana usiache kusubscribe YouTube channel yangu, maana tutakuwa tukiwaletea aina mbalimbali ya mikoba hii ya Mama Africa, mikoba simple kama hii, yote mtaipata kupitia hapa Denblessing Creations. Kwa usiache kusubscribe, like, comment na share. Hapo tayari sasa mikanda yetu ndio hiyo, tunakwenda kuiweka sasa, tukashone. Tutashona hapo. Tayari tumeshashona. Samahani hapa sikuweza kuonesha kipande kingine kile, lakini vipande vyetu ni viwili, kipande cha mbele na kipande cha nyuma. Tutakwenda kushona pia hapo. Na vipande vyetu ndio hivi viwili, na hapo tumeacha nafasi kwa ajili ya kugeuza. Hapo utageuza kama hivyo unavyoona, utageuza vipande vyako vyote viwili. Hicho cha kwanza tumemaliza kugeuza, basi vyote viwili viko tayari. Baada ya hapo tutakwenda kuvipiga pasi. Tutakwenda kunyoosha vizuri kama hivyo unavyoona. Tutanyoosha na hicho kingine pia. Hakikisha unanyoosha vizuri kabisa, vinanyoka. Hapo tumemaliza kunyoosha, sasa tutakwenda kushona, kuviunga vyote viwili kwa pamoja. Shona hivyo kama ambavyo unaona hapo. Tayari tumeshaunga mkoba wetu. Ni rahisi sana sana sana, ni kitu rahisi, tunafikiri umeona. Hapa huwezi kuhangaika kwamba kuna vitu vingi, kuna kitu gani sijui cha kufanya. Yaani ni jambo rahisi na la dakika chache sana unakuwa umeshatengeneza mkoba wako simple sana, ambao unaweza ukawekea simu, au ukatia perfume. Kwa sisi wadada ukatia perfume yako, mafuta, chanuo. Ni rahisi sana.
Kitambaa hiko tunakwenda kutengeneza ua kwa ajili ya kupambia kwenye mkoba wetu. Hapo tayari tumekwisha shona kama ulivyoona hapo tumeshona. Unaweza ukatengeneza ua ukubwa unaotaka wewe, lakini mimi hapo niliweka urefu ulikuwa ni inchi 7.5 na upana ilikuwa ni inchi 7.5. Ukimaliza hapo basi utapiga pasi. Hapo sasa tunakwenda kushona ua letu. Utashona kwa kutumia sindano kama hivyo ya mkono ili liweze kukaa vizuri. Nipende tu kukaribisha kwenye chaneli yangu. Hii ni Denblessing Creations. Tunajihusisha na masuala ya ushonaji nguo, pia tunaunda mikoba mbalimbali, tunatengeneza vibanio vya nywele, tunatengeneza pia urembo wa kuweka kwenye nguo. Tuna design pia vitu mbalimbali, tunabuni vitu mbalimbali vinavyohusu masuala mazima ya ushonaji. Hivyo karibu sana kwa kujifunza vitu mbalimbali kutoka kwangu. Usiache kusubscribe ili yote haya yasikupite. Kama unavyoona tayari, urembo wetu uko tayari. Hivyo tunakwenda kuweka sasa kwenye mkoba wetu. Lakini hapo tumetumia gundi ya moto kama ambavyo unaona hivyo. Ndio hiyo gundi yetu ya moto tumeshaweka. Sasa tunaweka ua letu kwenye mkoba. Mkoba wetu uko tayari, unaweza ukatoka out.